Mawili hapa, alafu ndio tuwaruhusu hao ndugu zetu, na wengine wameshaandika hapa. Sawa. Anasema kwamba huyu ndugu yetu, swali la kwanza, natoa salamu ya Mwenyezi Mungu, anasema kwamba alipata kusikia siku zilizopita kuna kakipande kadogodogo ambako kalizagaa, ina maana kuna swali ambalo lililoulizwa kutokana na masala ya kitchen dawa, kitchen party, lakini akasema akasikia namna ambavyo ulivyokuwa umejibu. Kwa hiyo anataka sasa kujua hii itakuwa kinyume kidogo na namna ilivyokuwa limeulizwa swali lile la kwanza. Asema hili linahusiana na kwamba ile ni kitchen party, lakini hii ambayo sasa anaulizia yeye kwamba anaruhusiwa kwenda au haruhusiwi, kwa sababu anasema aulizwe Sheikh Abdul Hamid. Kwa hiyo hiyo ni kwamba anadai kwamba ni kitchen dawa hii, sio kitchen party. Sasa inaonyesha kwamba vicheni vishakuwa viwili tayari, kuna cha party na cha dawa. Sasa cha dawa mfano wake wanafananisha kwamba ni cha Kiislamu, labda wao walivyozoea, kwa jinsi alivyouliza msikilizaji kwamba kuna wakati hufungua labda kikao kwa Qur'ani wakatiatia tu nashidi za Kiislamu na baadaye wakampa harusi, wakampa huyu bibi harusi ambaye ni muolewaji zawadi kem kem pale wakamwagia, na baada ya hapo kinachofuatia ni kwamba wanatawanyika. Sasa ndo nataka kujua hapa pakoje. Hiki ni kitchen dawa tofauti na kile kitchen party cha music cha watu kucheza cha kuchanganyika wanawake na wanaume. Hii ni kina mama tu, labda ambacho wanaongeza zaidi, nasema labda hii ni sare, kuna wakati labda huenda wakavaa nguo zile za kufanana. Kwa hiyo ndo swali la leo inshallah. Alafu tulete la pili ambalo limekuja hapa kwetu, tuwasikilize ndugu zetu ambao tuko pamoja nao.
Naam. Kwa kweli kuomba dua, afwan, kitchen pako, kitchen da'wa na kitchen party, hivi vicheni vishakuwa vingi sana katika sheria ya Kiislamu na vinasababisha mambo yanakuwa magumu katika ndoa, na ndoa inakuwa ghali, inakuwa mtu kusema haoe anasumbuka. Kwa hiyo al-aqrab ila sawab, watu waache hivi vitu ili nakurubia haki, watu waache hivi vicheni, hasa hasa vile ambavyo vimezingirwa na maasi kama kitchen party. Humu panakuwa mziki, watu wanakula masuti, wanawake wanavaa nguo zinasifia miwili yao, zinaamsha vilivyolala. Sasa mambo kama hayo yasifanyiki, hili halina shaka kama ni maasi, ni kosa. Ama kitchen da'wa, kupewa kupeana zawadi, na inakuwa ni kama ni sherehe, wanakula na wanafanya vitu ambavyo ni vya dini, mfano kufungua na Qur'ani. Tushasema kama kufungua na Qur'ani si vibaya ikiwa inajitokeza baadhi ya siku. Abu Musa al-Ash'ari sahabiyu al-jalil alifungua na Qur'ani kikao cha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa radhiyallahu ani sahaba ajma'in. Na Mtume swalla salam alikuwa kwenye kikao fulani na maswahaba, akamwambia Ibn Mas'ud soma Qur'ani, akasoma sura tu Nisa mpaka kwenye fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Na Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa akasema sio vibaya kwenye kikao ahyanan kufungua na Qur'an na siku zingine kuacha. Almuhimu watu wasifanye kama ni sunna kila siku wanafungua. Sawa, afwan, kuna mtu alikuwa anapiga simu kidogo, sauti kaenda. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, hichi kitchen da'wa ambapo wanafanya mambo kama haya, labda patakuja watafanya hata mihadhara, mtu atatoa mawaidha. Na kuna wakati kinakuwa kabla ya ndoa, inakuwa ni kutangaza ndoa, na ndoa hutangazwa kwa walima. Na leo pako mambo ambayo yako kinyume na sheria mengi tu. Unakutana kwenye ndoa Wanaitisha watu wengi sana, makadi yanapewa, wanapewa makadi, ndoa inakuwa ni ngumu. Mwanamke anahitaji kuchukua kwa mwenye mahari yake kuwalisha watu katika harusi. Siku ya kujikhuluu wanaambia tu ile arudishe mahari ya watu, anakumbuka kama hii sio ameilaga, ilikuwa sio zawadi yake, ilikuwa ni zawadi ya mume na familia ya mume aliwaleta na familia yake walipokula mapilao na mawali kwenye harusi. Sasa anaona nitarudisha mahari yake, anaanza ujanja. Unaona mwanamume alikuwa ni MLA, unaona amenifanyia hivi, unaona alikuwa asali, unaona alikuwa ananipiga, unaona amenikimbia, mambo marefu chungu mbovu nini, hataki kurudisha mahari. Kwa nini hakuila? Na kumlazimisha mwanamke atoe mahari katika hii hali ni kumuonea kweli. Sasa kwa hiyo warudi katika sheria wanawake. Mahari ni zawadi yako, sio uende kuandaa eti chakula cha harusi. Ukiandaa chakula cha harusi utaitoa japokuwa hukuila. Nani anakuambia uandae chakula cha harusi? Hiyo ni zawadi yako, Sheikh. Sasa ndugu zangu, atakubali niolewe bila kula? Ehe, sasa si waambie waje kwenye walima, si wape kadi za walima. Wape kadi za walima, wajulishe tu kama mimi nitaolewa kesho ndo harusi, lakini walima itakuwa siku kadhaa. Basi kwisha kazi. Sasa sisi hatuja kwa harusi. Wakija kwa harusi wachangi wao wakuletee wapike, lakini sio zawadi yako. Wanawake wafahamu hili vizuri. Kwa hiyo harusi inatangazwa na walima. Sasa kitchen dawa mkishakifanya tayari mshatangaza harusi kabla ya harusi. Na pia mkifanya baada ya harusi, bora mkifanya basi hata kwenye walima. Walima ni sherehe katika sherehe za ndoa. Njooni kwenye walima mmevaa hizo sare zenu, kwa sababu sare sio haramu kuvaa. Wanaume sare zao na wanawake sare ambazo zitakuwa sawa, zitakuwa kama zitaoana na vivazi vya Kiislamu. Wavae sare za kuoana vivazi vya Kiislamu, sio wavae sare za kubanisha, kwani haramu katika hiyo point, katika hiyo nyanja. Wavae sare mathalan za majilbabe, waje kwenye walima na mazawadi yao, wakishakula na nini, wafika wanatoa hizo zawadi. Hivyo ndio kisa inastahili kuwa. Au kama watajaliwa siku ya harusi kuleta hizo zawadi wampe, sio makosa kumpa bibi harusi zawadi, sio makosa. Lakini pawe tena sherehe mpya inaitwa kitchen dawa baada ya harusi. Kwanza mume amsha gharamia, mwanamke kwanza tumahari twake tutashatoa, kisha panakuja walima, kisha panakuja tena kitchen dawa. Yaani itafika hatua sasa harusi itakuwa ni ngumu sana mpaka watu watakuwa hawaoi. Bali leo mtu anaweza kusema sasa mbona kitchen dawa ni kumsaidia bibi harusi na baba harusi? Sio kumsaidia bibi harusi na baba harusi, tuache uongo, tunajuana sisi tuko watoto wa mjini. Kitchen dawa sio kumsaidia bibi harusi na baba harusi, bali nishawasikia watu wa kitchen dawa wanasema haya maneno eti mimi natoa zawadi yangu siku nitaolewa na mimi nipewe. Aha, kumbe ndio hivyo. Mimi nilikuwa natoa zawadi zangu kwenye kitchen dawa, nilikuwa nampa, mbona mtoto wangu ameolewa hawaleti, watanirudishia zawadi yangu. Oho, kumbe ile zawadi ukutoa kwa sababu ya hadithi ya Mtume, peaneni zawadi mapenzi yazidi, tahada utahabau, peaneni zawadi mtapendana. Kumbe sio hivyo, eti wewe umetoa zawadi kwa sababu ya urudishiwe, umekopesha. Sasa sio zawadi hiyo, ni kukopesha. Na hapa katika hii nyanja kitchen dawa kinakuwa ni kibaya. Watu wakifanya kitchen dawa kwa hizi itikadi hizi kinakuwa kifai. Zawadi sio mkopo. Zawadi ni kumpa mtu siku yako ya harusi yako au harusi ya mtoto wako. Kama hakuleta usimlaumu. Mkilaumiana tu kitchen dawa kinakuwa kimeangukia pua min awalihi ila akhirihi. Kwa hiyo tubakize zile zile sheria za Kiislamu basi, tusizidishe. Harusi anakuja mwanaume anakuja na washahidi wake wawili. Kama baba yake atakuwa ni mkorofi, unaoa bila kunishirikisha, basi baba njoo na wewe sio vibaya. Basi kama utachukua watu wadogo, watu mpaka watu watano tu, nenda ukaoe mwanamke na wewe mngoje na mama yako na baba yako mwenye atakuwa ni wali.